بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-dhunub لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sababu ambazo zamsukuma Muislamu kujiepusha na maasi, ikiwa leo biidhnillahi ta'ala tuizungumzia sababu ya nne. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: الرابع مشهد الغضب والانتقام. الإمام ابن القيم رحمة الله عليه ataja sababu ya nne inayomsukuma Muislamu kujiepusha na madhambi ni mashhad ya kuhudhurisha katika moyo wake ghadhabu na kupatiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye kufanya madhambi. Fa inna ar-rabba ta'ala idha tamada al-'abdu fi ma'siyatihi ghadiba, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala mja anapoendelea mpaka akafikia kutupa mipaka katika maasi, Allah humkasirikia. Wa idha ghadiba lam yaqum lighadabihi shay'un, na Allah subhanahu wa ta'ala akighadhibika hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya ghadhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadlan an hadha al-'abd ad-dha'if, hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wacha huyu mja ambaye ni dhaifu. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الأمر الرابع من هذه البواعث غضب الله جل جلاله وانتقامه. Jambo la nne katika haya mambo ambayo ni sababu ya kumpelekea mja kujiepusha na maasi, ghadhabu za Allah jalla jalaluhu na kupatiliza kwake. Fallahu azza wa jalla yaskhatu wa yaghdabu mimman asah, Allah subhanahu wa ta'ala humkasirikia na kumghadhibikia yule anayemuasi. Kama qala ta'ala: falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, walipotukasirisha tuliwapatiliza tukawazamisha wote watu wa Firaun. فإذا حدثت النفس صاحبها بالمعصية فليذكر غضب الله جل جلاله وانتقامه alladhi la yuqawimuhu shay'un fakayfa bihadha al-'abd adh-dha'if. Wakati wowote nafsi yako inapokuhadithia wewe kwenda kufanya maasi, kwenda kufanya madhambi ya aina yoyote, kumbuka hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kupatiliza kwake, kwani hasira zake hakuna chochote kinachoweza kusimama dhidi yake. Vipi huyu mja ambaye ni dhaifu? Allah ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, na inayemshukia ghadhabu yangu basi huyo ameangamia. Yoyote ambaye ghadhabu ya Allah itamshukia basi huyo ameangamia. Falyahdhari al'abdu min fi'li mujibati hululi ghadabi Allah alayhi wa asbab niqmatihi wa sakhatihi. Atahadhari basi mja kutokamana na kufanya yale ambayo yatawajibisha kuteremka ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na atahadhari mja kutokamana na sababu za adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Kwa sababu ya nne aliyotaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, mashhadu al-ghadabi wal-intiqam. Nafsi inapokuhadithia kwenda katika maasi, kumbuka ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka kupatiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الخامس، jambo la tano, mashhadu al-fawat, ni mashhad ya al-fawat, kupitwa na kuachwa nyuma na kuambulia patupu na kula hasara. Wa huwa ma yafutuhu bil ma'siyati min khairi ad-dunya wal akhirah, akumbuke yale mengi yatakayompita kwa yale maasi anayoyafanya katika khairi ya dunia na akhirah. Wama yahduthu lahu biha min kulli ismin madhmumin aqlan wa shar'an wa 'urfa, na yale yatakayomtokea yeye kwa kufanya maasi katika kila majina yaliyosimangwa kwa akili na kisheria na kwa urfu. Watazulu anhu min al-asma'i al-mamduhati shar'an wa 'aqlan wa 'urfan, na yatamuondokea majina yaliyosifiwa mazuri kisheria, kiakili na kiurfu. ويكفي في هذا المشهد مشهد فوات الإيمان الذي أدنى مثقال ذرة منه خير من الدنيا وما فيها أضعافا مضاعفة، فكيف يبيعه بشهوة تذهب لذتها وتبقى سوء معيشتها. Na yatosheleza katika hali kama hii kushuhudia jambo la kukosa imani ambayo uzito mdogo kabisa kama mfano wa mdudu chungu katika iman ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika hii dunia, tena kwa mara nyingi sana. Vipi atauza imani yake kwa shahwa ambayo ladha yake itaondoka na kubakia uovu wa mwisho wake? Hapa amesema maishatiha wa la'alla al-aqrab maghabbatiha. Tadhhabu ash-shahwatu wa tabqa ash-shaqwa, shahwa yaondoka kwa bakia kuangamia.
وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hazini mwenye kuzini pale anapozini akiwa ni mu'min. Qala ba'dhu as-sahaba, baadhi ya masahaba katika kuieleza ya hadithi wasema yunza'u minhu al-iman hatta yabqa ala ra'sihi mithlu adh-dhullah, huondolewa katika nafsi yake ile imani ikabakia juu yake kama mfano wa kiwingu kiko juu yake. Fa in taba raja'a ilayhi, akitubia ile imani yarejea kwake. وقال بعض التابعين ينزع عنه الإيمان كما ينزع عنه القميص فإن تاب لبسه، huvuliwa ile iman kama anavyovuliwa mtu kanzu yake, akitubia huvikwa tena. ولهذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه، رأى النبي صلى الله عليه وسلم الزناة في التنور عراة. Ibn Qayyim rahimahullah asema kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake aliwaona wazinifu wakiadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam katika tanur. Tanur hapa duniani yafahamika, waita tinnar wengine, kile chombo kinachotengezwa na udongo kisha chakula kikawa chapikiwa ndani yake, ule moto watiwa ndani yake kapikiwa, chajulikana sana kwa kupikia mofa. Nafikiri mwafahamu, sio mwahitaji Kiswahili. Tanuri hivyo hivyo, sio inaitwa tanuri Kiswahili. Tayeb. Sasa ndani ya moto wa Jahannam kuna tanur, kazi yake kuwaadhibu wazinifu, wametiwa mle ndani wakiwa uchi, waliyadhu billah. Asema Ibn Qayyim, liannahum ta'arraw min libasi al-iman, kwa sababu hapa duniani walikuwa uchi kutokamana na vazi la imani. وعادة النور الشهوة الذي كان في قلوبهم تنورا ظاهرا يحمى عليه في النار, ikawa ile tanuri ya shahwa iliyokuwa ndani ya nyoyo zao imegeuka ikawa ni tanuri ya kikweli inaonekana siku ya Kiyama, wachomwa nayo ndani ya moto wa Jahannam. Qala Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله: الأمر الخامس من بواعث ترك المعاصي فوات الخير والفضل. Jambo la tano katika yale ambayo yamsukuma mja katika kujiepusha na kuacha madhambi ni kukumbuka kupitwa na kheri na fadhla. فلو علم المقدم على المعصية كم سيفوته من الخير والفضل لأحجم عنها. لو كما angelikuwa ajua yule anayetangulia kufanya maasi ni mangapi atakayompita katika kheri na fadhla, basi angerudi nyuma akayawacha yale maasi. Wa min dhalika, katika yale ambayo humpita na huyakosa mja kama huyu, hirmanuhu min tamami al-imani wa kamalihi, kukosa ukamilifu wa imani, kukosa imani iliyotimia. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min, ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Hazini mwenye kuzini pale anapozini akiwa ni mu'min, na hanywi pombe anapokunywa pombe katika ule wakati anaokunywa pombe akiwa ni mu'min, na haibi yule anayeiba wakati anapoiba akiwa ni mu'min.
فهذا العاصي بفعله لهذه الكبيرة قد حرم اسم الإيمان التام. Huyu asi anapofanya haya madhambi katika madhambi makubwa, amejikosesha nafsi yake jina la iman iliyotimia. Wastahaqa an yusafa bi annahu mu'minun fasiqun, akastahiqi kupewa sifa kuwa yeye ni mu'min lakini ni fasiq, ni muovu, au mu'minun fajir, au mu'minun asin. Haitwa mu'min lakini asi, haitwi mu'min peke yake, ni mu'min asi. Wafawata ala nafsihi khairatin adhimatin fi dunyahu wa ukhra, akajikoseshea nafsi yake khairi nyingi kubwa katika dunia yake na akhira yake. Wa min fawati alkhair alladhi qad yalhaqu al'asi aidan dhahabu hasanatihi wa a'malihi as-salihah. Na hili ndio laogopesha zaidi katika yote haya yaliyotajwa katika hili la tano, hili laogopesha zaidi, kuwa katika ile kheri anayoikosa yule anayefanya maasi, huenda hili jambo likamfuata pia. Jambo gani? La kumuondokea mema yake na yale mambo ya kheri aliyoyafanya. Bimaana aweza kukosa hata yale ya kheri aliyoyafanya kwa maasi anayoyafanya. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala sema innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, mema huondoa na kufuta maovu. Basi kadhalika maovu huenda yakafuta mema aliyoyafanya mja. Na hii ni hatari kubwa sana. Kwa ushahidi gani? Kuna dalili gani kuwa maovu yaweza kufuta mema? Sema fa'an Thauban radhiyallahu anhu عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال، ثوبان أبوكي كتوكم متوم صلى الله عليه وسلم أسمى لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا. Nitawajua watu katika umma wangu watakuja siku ya kiyama na mema mfano wa majabali ya Tihama, meupe makubwa. Fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, kisha Allah ayajalie mema yao kama vumbi lililopigwa na upepo, yani si chochote. Qala Thauban, ya Rasul Allah, sifhum lana jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lamu. وفي هذا خوف الصحابة مع كمال إيمانهم. Thauban asema nikamwambia, ya Rasulullah, hebu tueleze sifa yao hawa watu. Wamefanya mema mengi duniani na ni Waislamu, kisha waje siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ayafanya mema yao kama vumbi lililopigwa na upepo, kama hakuna kitu. Tuelezeni akina nani hao, tuwekee wazi, isije ikawa sisi ni katika wao na hatujijui. Na hapa yaonyesha hofu ya masahaba pamoja na ukamilifu wa imani yao. Lakini leo twaishi katika asri ambayo amali zetu mbovu, lakini tumeaminisha kabisa kuwa sisi hatuwezi kuingia katika watu kama hao. Bali kuna watu wakisoma haswa Qur'an, akisoma zile aya za adhabu sema lakini mimi siko huko, wallahi alazim. Nakumbuka mimi moja katika masiku toswali hapa qiyam, baada ya swala bwana mmoja akaniita akaniambia, lakini sisi katika hizi aya hatuko. Yani bimaana zile aya zilikuwa zikisomwa hapo watu walikuwa wakilia, zile aya zikisomwa za adhabu. Sasa kama asema sasa walia nini, na sisi hatuko huko. Yani ikisomwa ya peponi yajiona sisi wa peponi, zikisomwa za motoni hizi za makafiri hizi.
Kwani hizi aya wanashukishiwa makafiri ndio wasoma ama wewe ndio wasoma? Wewe ndio wasoma, zatakana zikuathiri hizi aya. Lakini la, al-amnu min makri llah wal iyadhu billah. Yani mtu ameaminisha na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Hakuna mtu aweza kuaminisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiwasifu waumini anasema walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wanakhofu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mitume wa Allah alayhim salatu wassalam, Allah akiwasifu asema innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Walikuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini al-amnu min makrillah, na hii ni katika itikadi ya irja ambayo imeathiri baadhi ya watu. So murji'a ndio waona hata wakafanya madhambi gani, maadamu wewe ni mu'min hayakudhuru maasi unayoyafanya. La wallah, wallahi maasi yatamdhuru mja yote anayofanya. Na yatosheleza haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ambao watakuja na hasanat, bimaana zimekubaliwa, ni hasanat zimeitwa, mfano wa majabali, bimaana wamefanya mengi mengi katika amali njema, lakini ikawa ni kama vumbi lilopulizwa na upepo. Ni nani hao? Qala ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum, ni ndugu zenu tena katika ngozi zenu, bimaana wako katika al-Arab na wengineo wafuata. Wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, na wana wakati wa ibada katika usiku kama vile nyinyi mna wakati wa ibada, yani wanampaka ibada za usiku, bimaana wasali qiyamul layl, pengine wasoma Qur'an, pengine wafanya ibada usiku. Walakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimillahi intahakuha, lakini ni watu ambao wakipata faragha na yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa watu hawawaoni, hakuna mtu anayemwona, basi pale aparamia kufanya maasi na yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wanaozungumzwa hapa. Bila shaka hili ni jambo la kutia hofu katika nafsi. Qala Qatada rahimahullah, Qatada ibn Da'ama as-Sudusi rahimahullah asema, man istata'a minkum alla yubtila 'amalan salihan 'amilahu bi'amalin sayyi'in falyaf'al, fa innal khayra yansakhu ash-sharra wa inna ash-sharra yansakhu al-khayra. Qatada asema, anayeweza kati yenu nyinyi asibatilishe amali njema zake alizozifanya kwa kufanya amali mbovu, basi na afanye, kwani hakika kheri yafuta shari na hakika shari yafuta kheri. Na hii ndiyo hatari kubwa iliyoko. Huenda yale maasi unayoyafanya yakakukosesha kheri kubwa fi dunya wal akhirah. Na ili mja akilikumbuka, bila shaka atajiepusha na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Asallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.